Mbona jamaa wananiandikia bwana, unajua msianze kwenda kupeleka, yani mkaleta siasa siasa, tufanye siasa. Na mimi hata nimeongea na katibu mkuu, hataki pressure, hatoi pressure yoyote kwa Serengeti Boys. Wamefika fainali, taacha wacheze, sisi kazi yetu ni kuombea, hatupeleki pressure. Of course wakishinda au hata ikitokea bahati mbaya na Mungu aepushie mbali, wakaishia hapo fainali, serikali haiwezi kuacha. Serikali ya Dr. Samia haiwezi kuacha, itafanya jambo. Lakini sasa hivi hakuna ahadi, tunakwenda bila pressure. Wamefuzu fainali, wametutoa nchi kimasomaso, na sio nchi tu, Afrika Mashariki na ya Kati wameibeba. Vijana wadogo, skills, timu inanyang'anya mpira dakika zote, hawakuruhusu, wanacheza Kijerumani, ushafika, ushafika, ona energy. Na Mheshimiwa Waziri amenielekeza pia niwaambie, ameongea na waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, akimuomba awaelekeze wakuu wa mikoa wote wa Tanzania waweke katika miji yao mikubwa big screens kwa ajili ya fainali ya Jumanne. Watu waangalie fainali. Na hapa Dar es Salaam tutaweka hapa big screen, mkoani tutaweka mikoa yote, Mwanza, Mbeya, watu watazame. Tunachoomba nyinyi ni dua. Hebu fikiri timu imeshinda ubingwa wa AFCON under 17, pale Kipawa patakuwaje? Hebu nyinyi mshapata picha hiyo? Yaani patakuwaje ile amshamsha? Ni kubwa, tutafanya parade. Sasa level ya parade sio za club tena peke yake, parade itakuwa taifa. Ndipo tunataka kupeleka nchi sasa. Parades. Kuna Yanga Day, Simba Day, sasa kutakuwa na Taifa Stars Day. Kudadadeki. Kutakuwa na amsha amsha ambayo nyinyi hamjapata kuiona. Waziri Makonda mnamjua, ni hana jambo dogo. Alafu kachukua upele kanikabidhi. Kucha ninazo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na TFF, kazi nzuri iliyofanywa na baraza, kazi nzuri iliyofanywa na wadau. Mimi ombi langu ni moja tu, peke yangu siwezi. Najua wengi mmenisupport, mmeandika vizuri kuhusu uteuzi huu, lakini siwezi peke yangu. Mimi sina miujiza. Mimi nitawashirikisha, mnikosoe, mniambie, mnielekeze, nipe njia. Sababu ile timu ikifanikiwa sio ya Makonda, wala sio ya msemaji wa BMT, wala sio ya Haji Manara, wala sio ya Karia, yetu sote. Hapa kuna Mcroatia au kuna Mvenezuela, wote wa Tanzania. Mimi naomba sana leo, nimekuja kuwaomba support yenu, ndiyo agenda yangu. Leo nimekuja kuwaomba mchango wenu. Mbona kuna mahali watu wameandika sasa Clifford kazi yake. Kwanza mimi na Clifford wengi hamjui hapa. Mimi na Clifford tumefanya kazi miaka mingi. Rafiki yangu kweli kweli. Ni ile tu mambo ya huyu yuko huku anataraza kuna huku anataraza huku. Mimi niko mtangazaji Radio Uhuru, yeye mtangazaji Magic. 20 years back labda huko au zaidi. Asubuhi saa 3 kijiwe chetu, saa 4 maelezo pale. Wakati waandishi wote tunakutana maelezo pale. Rafiki yangu tunakwenda wote kutafuta story. Tunatumia wakati ule kulikuwa na vitu tunaita kitonge. Siku hizi nyinyi watoto siku hizi mna mambo ya kidigital. Una rekodi hivi, unaenda unanyonya. Na tumefanya kazi nikiwa kwenye kamati ya hamasa ya timu ya taifa kwa ushirikiano bila kuingilia majukumu yake, na nitafanya hivyo hata sasa. Ni ndugu yangu.
Ataendelea majukumu yake bila kumwingilia. Tutagawana hili semea wewe kama tulivyofanya wakati ule wa hamasa. Unaona watu mahali, oh, unajua hapana. Clifford ni ndugu yangu, rafiki yangu, tashirikiana na nitapokea maelekezo yake, nitapokea maelekezo ya baraza. Mimi nitakuja kusema yale ambayo baraza limenielekeza kupitia TFF. Si jina yangu, labda mimi nitakuwa na ubunifu katika mambo ya hamasa na nini. Msemaji wa timu za taifa ambaye nitafanya kazi kwa miongozo ya baraza. Nitaongeza tu chachu chachu. Hashim Ibwe, Zaka, Sarenga, Ali Kamwe, Ahmed Ali, hawa wote nitawacombine. Tunawahitaji wote hawa. Wote wana mchango wao. Wote, kila mmoja katika nafasi yake. Sasa mimi nimalizie kwa kuwashukuru. Nimalizie kwa kuwashukuru tena na tena, lakini na kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri. Heshima kubwa amenipa. Heshima kubwa ameitendea football. Lakini heshima kubwa ni kwa Watanzania wenzangu. Tanzania kwanza, mengine yanafuata. Allahu barik, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.